Top story kutoka pande za Bongo kwenye E-News leo inamhusu Dulla Makabila pamoja na Sholo Mwamba. Kama ufahamu kwamba Dulla Makabila ametoa single inaitwa Dua. Hiyo single kwenye mstari mmoja anasema anatamani Sholo Mwamba aache muziki yani akamsaidie kufuga mbwa. Umeona bwana? Kitu ambacho inasemekana kimemkasirisha sana bwana Sholo Mwamba, na amesema kwamba akikutana popote pale na bwana Makabila kinawaka. Sasa kwa power ambayo yuko nao Makabila sasa hivi, ameambia E-News kwamba atamfunga kwa kutumia fedha ambazo yuko nazo endapo atajaribu tu kumfanyia vurugu au kumgusa. That's the story, man.
Roma naona jakoma, naomba tekwe tena, amola pazae na wema, na Manifongo batishe tena. Sholo Mwamba che kuimba nitazamie mbwa nyumbani.
Yaani Sholo mimi nikamate anifinye? Hawezi. Hawezi. Hayo ni maneno tu ambayo anaongeaga. Ila mimi naamini kabisa hana uwezo wa kunifanya mimi hivyo.
Kwa nini? Kwa maana kwamba wewe ni mbabe kushinda yeye?
Mimi sijui ngumi, hela yangu itamzuru. Yani pesa yangu itamzuru.
Nini?
Mimi siwezi kumpiga Sholo. Yaani nimpige nimkamate nimfinye. Kweli kwa kushikana hivi anaweza kanizidi nguvu. Si unajua? Lakini sio kitu rahisi yani kama yeye anavyochukulia. Sio kitu rahisi. Na nilishawahi kuzungumzaga hivi, nilishasikia na kuna siku pia alishaniambiaga, lakini naona waga anazungumza tu, sio kama anamaanisha.
Kwa hiyo unataka kutuambia anakuogopa na anaogopa pesa zako, sio?
Pesa yangu mimi ndio itakayomzuru. Unafikiri sasa hivi kuna maisha ya kupigana? Sijui wewe nani, unajua mimi nani, sijui ile tukunjane, hamna kitu kama hiko. Wewe niguse mimi afu angalia mimi nitafanya nini? Unajua mimi kuna nyimbo nimezisikia pia za Sholo. Nimedisiwa humo. Kuna nyimbo za Manifongo nimezisikia. Nyimbo nyingi tu yani mimi bana watu tunaimbana. Sema kilichokuwepo tu ni kuwaiana. Umeelewa? Kwamba je, unamwimba mtu unamwekaje pale kwenye nyimbo? Atafiti au utaimba afu utapata kitu kibaya? Mimi kizuri kupata kitu kizuri, sawa? Kama ukisi unachokifanya kinaweza kumpendeza msikilizaji, basi sidhani kama hata kama Sholo hajapenda, sawa, au Manifongo hajapenda, sawa, au labda Ajibu hajapenda, au mtu yote labda ulomtaja kwenye nyimbo, sawa, kwamba kinaweza kuwa tatizo. Hapana. Kikubwa tu kwamba mashabiki wapata wanachokitaka. Na hivi ni vitu ambavyo sio hapa tu, vipo dunia nzima, sawa. Na sio mimi wa kwanza kusema labda leo nimeimba nimemtaja mtu. Hamna, watu wengi wanaimba, wanawataja watu na nyimbo zinaenda fresh.
Sawa. Unafikiria labda kuwa na bodyguard sasa hivi? Kwa maana kwamba mazingira yako yamekuwa magumu kidogo.
Hilo swala lipo. Hilo swala lipo na watu wengi wananishauri hivyo bwana Due. Ya, nitafanya hivyo kiukweli. Kuna umuhimu wa kuwa na bodyguard. Ya.
Ili wakina Sholo kabla hawajafika kwako wapambane na mabodyguard kidogo.
Ya, hapo ndo tunazungumzia sasa pesa jinsi inavyotumika. Ya.
Kwa hiyo pesa ndivyo ambavyo itampiga kabali Sholo Mwamba.
Mbona umeng'ang'ania kwenye banda moja Due? Hebu niamishe kidogo kwanza. Tuzungumze vitu vingine. Tusimzungumzie sana Sholo Sholo Sholo. Haileti maana sababu lengo la interview ni watu kujuana na project, kuhusiana na project yangu mpya nilotoa. Ya, ni hivyo, tusimtarget sana mtu.
Project gani umetoa mpya?
Nimetoa nyimbo mpya inaitwa Waongo. Ya.
Unamaanisha nini hapo?
Waongo tumezungumzia vitu ambavyo vinazushwa mtaani. Yaani kama Due hapa mimi ninavyokaa ninavyosikia, Due bwana labda Due haimba. Kwa hiyo Waongo tumetaja vitu ambavyo vimezungumziwa mtaani na vimezushwa. Ndio maana nikaimba mule wanapenda kuzuazua, hamna anachokijua. Makabila ameishiwa, waongo wao. Asilei bila fela angetoboa, waongo wao. Eti Mwijaku amerogwa, waongo. Stani Bakola anafugwa, waongo. Kwa hiyo kuna vitu vingi vingi vimetajwa. Yeah.
Na naona kama umekuja na engo ya kujisafisha sasa, kwamba unawatetea watu kwa sababu iliyotoka umewaua, sasa hivi unawatetea.
Siwatetei, ila tumezungumza vitu ambavyo bwana Due sio vya ukweli. Yaani sio vya ukweli Due. Yaani Due leo kwa mfano unaweza kuambiwa PL kabadilika na kunywa soda. Unaweza kuamini hicho kitu? Ni uongo. Kwa hiyo mule vimezungumzwa vitu ambavyo ni vya uongo, vinazushwa. Kwa mimi ndo nawaambia watu sasa. Sawa eh? Hicho ninachokisema hiki sio cha kweli. Ndio maana nikasema habari zilivuma au zikatolewa chuma, waongo wao. Kuki akimuulizia baba anaambiwa koma. Kinyaia bila kulogwa asingeoa, eti dogo janja amechanjia. Kwa vitu vingi vinazushwa vizushwa. Kwa hiyo najua hilo song hujalisikiliza kwa makini, lakini ndio goma ambalo sasa hivi nimeitoa Ina siku kama ya tatu leo, lakini ina viewers 10,000 kamili. Kwa hiyo ni kitu kizuri na niliposti kwenye ukurasa wangu wa Instagram.
Ninakuomba itikia. Nani mwenye kamera nipige mafoto? Nauliza nani mwenye kamera achukue